Hi everyone, welcome to Lizard Channel. Jina langu ni Elizabeth Sichalwe. Kama wewe ni mgeni hapa, please take a seat. Kwenye this channel tunajifunza kuhusu personal growth kwenye different aspects. Na wewe kama sio mgeni hapa, karibu tena, and kama huja subscribe, please do, because kwenye nitakapo na upload videos twice a week, siku ya Jumanne na siku ya Jumamosi, ambazo zitakuwa zinaongea na all topics kuhusiana na personal growth. So kwenye this video tutaongelea kuhusu fedha kwenye kipengele cha savings. Welcome. So savings, katika kila kitu ambacho tunakifanya katika maisha yetu kinahitaji fedha. Utaumwa, utataka kwenda hospitali, utahitaji fedha. Utataka kwenda kanisani, utahitaji fedha. Utataka kwenda shule, utahitaji fedha. Utataka kwenda kula chakula, utahitaji fedha. So fedha ni kipengele muhimu sana katika maisha yetu na wengi hatuna discipline nacho. So I am here to share with you about savings and to give you a practical tips za kufanya savings. So let's dive in. Savings au akiba ni fedha ambayo unaitenga kwa ajili ya matumizi ya baadaye ama kwa ajili ya matumizi ambayo hayakutarajiwa ama hayakupangwa, like dharura. Na savings hiyo inatokana na income yako, inatokana na kipato chako income, na hiyo income inawezekana ikawa ni mshahara ama faida inayotokana na investments ambazo umefanya ama ni faida kutokana na biashara ambayo uko nayo, si ndio? Na kila mtu anaweza akasave kwa namna yake. Kuna watu wana save kwa kibubu, kuna watu wana save kwa kutumia bank account, like kuna mtu anaweza aka open saving account au mwingine anaweza aka open fixed account na kadhalika kwa ajili ya kusave fedha zake. Na okay, so why do we save au why should we save? Savings inakusaidia ufikie lengo ambalo unalitaka. For example, this year naweza nikasema mimi nataka kununua kiwanja by the end of this year. Manake right now unaweza nikaanza kufanya savings, kuweka fedha kidogo kidogo mpaka ifike ile fedha ambayo inatoshea kununua kiwanja. Au nasema this year nataka niende vacation Zanzibar, manake I'll have to save money kwa ajili ya kuniwezesha mimi kwenda huko Zanzibar kwenye vacation. Another thing, savings inaweza ikawa kama source of income endapo utakopo umesave hela zako, for example benki kwenye saving, I mean kwenye investment account ama account ambayo wao benki watakopo wanakulipa kwa riba. Unanielewa? Maana ile fedha unakopo umeisave inaweza ikawa inazalisha fedha zaidi kwa riba, right? So unaweza ikawa ni good source of income. Lakini ukiinvest bank, sasa wewe invest kwenye kibubu au mimi ukisave bank, wewe save kwenye kibubu afu fikiri itazaa izaingo. Okay. Pia inaweza kufanya wewe usipishane na gari la mshahara. Imagine saizi inatokea opportunity like jamani, kuna opportunity labda ya kazi fulani imetokea ama ya issue fulani, na hii issue inahitaji fedha ili upate hiyo opportunity. Maanake if you don't have money, hiyo kitu utapotea, yani hautoipata, si ndio? Imetokea labda kuna seminar za kuhusu zinazohusiana na mambo ya fedha, ama mtu anauza vitabu, ama mtu ana tu tuseme kwenye seminar fulani ya watu fulani ambao unajua ukienda kwenye hiyo seminar utafaidika nayo, lakini unashindwa kwenda because you don't have money. Now why you don't have money? Because you don't have savings, si ndio? Unapishana na hizo issue. Ama career changes, inatokea chance ya wewe kubadilisha career yako, lakini you can't because you don't have money. Another savings nayo inaweza kukusaidia wewe kwenye long term planning. Kwa mfano kwenye issue za retirement, naweza nikasema nataka kuretire by the age of 40. Kustaafu sio lazima una miaka 60 na ngapi huko. Naweza tu nikaamua bwana, mimi nitastaafu nikiwa miaka 40. Lazima niwe na fedha ambayo itanifanya mimi ni kustaafu kwangu kuwe bora, kusio kustaafu ambako nimechoka, nimekongoroka. No. Au naweza nikaamua like nataka niachie inheritance kwa watoto zangu ama kwa wajukuu zangu, maana this time ndo naanza kujiandaa kuacha huo urithi, na one of the way is savings. Lakini pia savings inakuandaa wewe kukabiliana na changamoto mbalimbali za maisha au mabadiliko mbalimbali ya maisha. Kwa mfano nimepoteza kazi, kama have savings zitanifaa kwenye kipindi ambacho mimi sina fedha. Au tuseme imetokea nimeumwa au mtu fulani kaumwa kwenye familia yangu, ninaweza nikamsaidia huyo mtu kwenye eneo la afya simply because I have savings. Maanake if I don't, ndo yale mtu anafariki hospitali au mnazidia hospitali, mtu anashindwa kutoka hospitali kila siku, bili ya kitanda sijui ya dawa zinaongezeka because someone doesn't have money. So ukiangalia hivyo, savings ni very critical and very important, japo ni eneo ambalo sisi hatujakuwa tumejitrain. Na pia savings zinakufanya uwe financially stable, like usiwe na stress, si ndio? Usiwe na stress. Unajua stress ya kutokuwa na fedha, unaweza kuwa unakasirikia maisha, unakasirikia kila mtu without any reason, Si ndio? Okay, also inaweza kukufanya wewe ukwepe madeni na mikopo. Usiwe ni mtu ambaye wewe unaendesha maisha yako kwa mkopo. Nataka kula nakopa, nataka kuvaa nakopa, nataka kila kitu unachokifanya unakopa. Hiyo tabia ife, anza kusave. Lakini pia personally, to be honest with you, mimi siko vizuri kabisa kwenye issue za vikoba. Like natamanigi kuwa kwenye vikoba, kwenye upatu, lakini I can't. Yani I can't kwa sababu napenda kuwa manage of my own money na manage where it goes, how it comes, where to put it. Kwa sababu sipendi ile stress ambayo naonaga nao watu wengine, sijalipa hela kikoba, I don't like that stress. Na pia ninapenda mimi kuwa na nidhamu mwenyewe, so I develop muscles. Ni kweli nitashindwa, lakini najitengenezea discipline ya kudumu ya mimi kuwa mzuri kwenye fedha. Na though kuna watu ambao wao hawawezi kusave wao kama wao na hawawezi kudevelop hiyo tabia, it's good for them. Siwezi nikawacondemn watu ambao wanafanya vikoba because by the way hata mwenyewe natamanigi michezo mingi, sijui michezo ya vyombo, sijui michezo ya nini. I love those things vya kidadadada, lakini unfortunately it's not my strength. But wewe kama unafanya hivyo inakupa faida, naomba nisikuingilie sana kwa sababu pia nadhani kuna utaratibu mzuri tu wa issue za vikoba, lakini mimi I'm not good at that. So let me go to the tips au practical ways za wewe za kusave, si ndio? Namba 1, have a financial goal. Kuwa na mpango, sawa? Kuwa na lengo. Lengo lako linaweza ikawa tofauti tofauti. Inaweza ikawa ni kujenga nyumba, inaweza ikawa ni kununua simu, inaweza ikawa ni kwenda vacation, inaweza ikawa ni kufanya mambo ya retirement, kuplan kwa ajili ya retirement, ama ukatengeneza emergency fund, mfuko wa dharura. Yote hayo wewe tu kuwa na lengo. Malengo yanatofautiana kulingana na mtu na mtu. Na lengo lako hakikisha linakuwa specific, lakini pia linakuwa achievable. Sasa nikasema this year na plan kununua ndege. Hell no, do I have the money of kununua ndege? I'm not serious. Si ndio? Manake angalia hiki kitu ni halisia, kina uhalisia, kinawezekana kufikika, si ndio? Okay. Kwa nini uwe na lengo ambalo ni specific lakini pia ambalo unahisi unaweza kuliachieve? Kwanza linakupunguzia stress. Pili, linakufanya likusaidie kwenye kufanya maamuzi, iwe kwako ni rahisi kwenye kufanya maamuzi, lakini pia iwe ni uwezo wewe kutrack ulipofikia maendeleo yako. Kwa mfano nimesema nataka ninunue labda tuseme simu ya milioni 2. Manake nikiwa na lengo nimeshasema milioni 2, maanake hilo lengo ni specific na lengo ni kwa ajili ya nini? Kununua simu. Manake nitakapokuwa nafanya maamuzi nasema hii hela siwezi kuitoa kwa sababu nataka simu, si ndio? Inanifanya mimi niwe grounded, niwe nimefocus. Lakini pia itakuwa inanisaidia kujua okay, katika milioni 2 nimebakiza shilingi ngapi kufikia lengo langu, si ndio? Lakini pia itakuwa motivation like why, ili nipate ile simu nimebakiza kiasi fulani. So having a goal, na ile goal iwe specific and attainable ama achievable. Number 2, create a budget. Hakikisha unakuwa na budget. Huwezi ukawa ni mtu ambaye una save vizuri without having a budget. Na watu kwenye budget ndo huwi. Yaani tunaona kama ni maisha ya kujinyima, sio kujinyima. Ila mimi nasemaga budget inahitaji discipline, na discipline sio kujinyima, lakini discipline ni kujiwekea mipaka yenye tija. Na nimesema nitakuja na video ambayo inahusiana na budgeting, lakini how unatengenezaje budget? Kitu cha kwanza, hakikisha unajua kipato chako. Labda tuseme kwa mwezi. Hakikisha unajua kipato chako. Nakumbuka nimekwambia kipato inawezekana ikawa ni mshahara, inawezekana ikawa ni biashara. Hakikisha unajua kipato chako. Na unajuaje kipato chako? Kama hujui kipato chako, tuseme ni mtu ambaye anafanya business, si ndio? Kipato chako hakitabiriki. Jichunguze kwa muda fulani, like nimejichunguza hapa, maana yake mimi faida yangu inawezekana isizidi kiasi fulani, lakini pia isipungue kiasi fulani. Sasa jiwekee pale range. Na ukishaijua, hakikisha unazijua matumizi yako, variable and fixed. Fixed ni yale matumizi ambayo hayabadiliki. Kwa mfano rent. Inawezekana rent kiwe kila labda mwezi unalipa laki, maana yake haibadiliki, si ndio? Unless otherwise umehama. Huwa vitu ambavyo ni variables. Variable expenses ni kwa mfano labda tuseme voucher, unaona, chakula. Unaweza leo ukala chakula ambacho uko umetumia fedha kubwa, lakini this time inaweza ikawa imetumia fedha kidogo. Ukishajua, maana yake chukua hiyo income uliyoipata, utoe na ile expenses ambazo umefanya nini, unazitumia. Na expenses zingine, hata savings yenyewe ni expenses kwa sababu umeitoa fedha, umeiweka sehemu fulani. Kwa hiyo maana yake jua matumizi yako, jua kipato chako hivyo. Na other thing ni build emergency fund. Build emergency fund. Emergency fund ndo mfuko wa dharura. Na mfuko wa dharura unakufaa sana Kwenye kile kipindi ambacho umepatwa na jambo ambalo kulitegemea na yani ni la haraka na la lazima, linahitaji fedha. Na nini, na hii emergency fund inakusaidia wewe usiwe na, yani uavoid debt, lakini usiwe na zile nini stress above kipindi ambacho unahitaji afu you don't have money. Na kama nilivyosema, nitakuja na video ya how to build an emergency fund. Kwa hiyo usitoke kwenye hii channel, right? Nitakuja na video ya na budgeting, lakini pia nitakuja na video ya emergency fund. Emergency, mfuko wa dharura, yani kuna namna na ni muhimu sana kuwa nao, right? Okay. Kitu kingine, differentiate needs and wants. Yani tofautisha kati ya vitu unavyovitaka na vitu unavyovihitaji. Vitu unavyovihitaji ni vitu ambavyo ni lazima uwe navyo ili wewe uweze kuishi, mfano chakula, afya, elimu, sehemu ya kulala, nguo za kuvaa. Hizi ni needs za muhimu, sawa. Lakini pia kuna wants. Wants ni needs ambazo unaweza kuishi bila hizo. Unaweza ukaishi bila kwenda vacation, wewe unaweza ukaishi bila kwenda kula dinner, sijui out somewhere expensive. Unaweza ukaishi wewe bila kununua sijui fashion nini, designer bags, sijui nini nini, kuwa na simu mpya. You can live without that thing, si ndio? Okay, so lazima uyajue, na ukishayajua make sure kabla katika hizo needs na wants, especially ukija kwenye wants, matumizi ambayo sio ya lazima, hakikisha kwanza unaangalia nikinunua hichi kitu impact itaniletea impact gani kwenye issue zangu za fedha. Kwa mfano unaweza kukuta wewe umenunua kitu expensive, kitu hicho kitakufanya uingie kwenye madeni, uingie tena kwenye kukopa ili kusustain maisha yako. Achana na hicho kitu. Pia kitu kingine, practice inaitwa ile practice delayed gratification. Delayed gratification ni naweza nikasema okay, jamani natamani kwenda dinner sana. Kama natamani kwenda dinner this week nikale kitu fulani huko nje, na hicho kitu maybe tuseme ni 50,000, hiyo sehemu ambako nataka kwenda. Naweza nikasema hivi, ni kweli do I need that? Au nataka kununua nguo mpya, natamani sana kiatu chochote, wacha nisinunue leo, nione kama after 3 days, baada ya siku 3, kama ile kweli ile hamu bado ninayo, manake nitaenda kununua. Lakini kama hiyo kitu sina, maana kile kitu kwa ni cha kupita, kwa hiyo nisifanye maamuzi ya haraka kwenye kitu hisia za kupita. Hiyo ndio delayed gratification. Pia tafuta alternatives ili kusaidia kukaa kwenye budget. Kwa mfano, ninataka ninunue pochi ya mtindo fulani. Hiyo pochi inauzwa labda 50,000, si ndio? Sio lazima kuwa nayo and I want it, kwa sababu ni want, is not a need. Naweza nikasema okay, kwa nini nisitafute pochi yenye sifa inayoendana na hiki, labda ni pochi ngumu, ina mifuko mingi. Okay, kwa nini nisitafute pochi ya mtindo huo lakini kwa gharama nafuu? Sawa. Sio nitanunua gharama nafuu afu nisipende, no, ni kitu ambacho nitakipenda lakini kwa gharama nafuu. So unaweza ukakifanya kitu kama hicho bila kupunguza the quality of your enjoyment. So you can seek alternatives. So that is it. And last point ni automating savings. Automating savings ni kwamba unaweza ukaongea wewe na benki. Kwa mfano labda unatumia benki ya CRDB, si ndio? Unapata mshahara, hela zako zinaingia huko, either ni faida, ni mauzo uliouza au ni mshahara. Unaweza ukafungua account nyingine ya savings, ukawa unaambia benki, kila nikilipwa mshahara, kateni kiasi fulani ili kiende kwenye akaunti fulani, na hiyo akaunti na yenyewe unaisema ni akaunti gani, na hiyo unataka hiyo akaunti yako iwe inakatwa mara ngapi. Labda kwa mwezi nataka hela tu ikiingia mnikate mara moja, au kwa mwezi nikateni mara mbili. Umeona, hiyo hela iende kwenye akaunti fulani. Kwa hiyo unaweza ukafanya hicho kitu. Hii inakufanya usiwe na stress, inafanya pia savings kwako iwe easy and control inakuwa very efficient. Kwa hiyo unaweza ukadecide wewe which ways to save, si ndio? Okay. So kwenye hii video tulivyovicover, tumecover kwa nini to save, what is savings and how to save, si ndio? How to save and why to save, si ndio? Na hizo points tumezisema kama automating savings, differentiate needs and wants, build an emergency fund, create a budget, lakini pia have a financial goal. So thank you so much for watching this video. Tutaonana kwenye video nyingine siku ya Jumamosi.
Karibuni sana, na mimi ni Elizabeth Sichalwe. Usisahau kusubscribe, kulike, comment and share, lakini pia wajulishe watu wengine. Tuwe wengi kwenye hii channel. Jamani, natamani sana tukue na tukue wengi na tufaidike kwenye hichi kitu ambacho tutakuwa tunajifunza kila wiki. Chao.